Misiwezani nijipige kifua vipi kama nani, nimekuja na wangu uzani, chukua yote.
Chukua yote. Ai. Alo. Alo, alo.
Thank you. Comment sasa zikuje.
So, for me, I love your vocals and articulation of words. Like, you're saying the words, like mpaka mtu anasikia, you know?
Like, girl,
Girl, you got them talents, girl.
Lucky.
Thank you, thank you. Mwingine?
So, to be honest, mi kitu naweza kuambia ni ati before uanze kuimba, aki tafadhali jaribu tu kunywa vikombe ngapi? Vikombe mbili za supu.
Mbona?
Ani juu sometimes kuna penye unaimba alafu sauti yako inaenda juu such that inaanza kugwara. So unapata nikiisikiza na feel ni kama nagwara na gunia kwa masikio. Ani ni kweli?
Sasa Kadusko unajaribu kusema nikiimba na sound ka gunia.
Hapana mso, sijasema tukiimba una sound ka gunia. Mimi sijasema hivyo. Okay. Si ati nataka ku heartbreak but acha tu nikwambie tu ukweli eh. Kuna venye sauti yako kutoka kwa mdomo inatoka tu fiti, but sasa ikiingia kwa masikio yangu, mazee nasikia ni kama nagwaro na gunia kwa masikio. Wase, najua pia nyinyi mnasikia hivyo, mwambieni ukweli.
Zi.
Mwambieni ukweli wase.
Ai, zi.
Okay, watakuficha but mimi sitakuficha manzi. Kuna venye sauti yako nayo inagwara. Walai, wewe hata ukienda audition huwezi chukuliwa. Ah, inachoma. Inachoma mbaya. Yaani inaingia tu kwa masikio yangu nasikia ni kana nagwara. And that's why nasema before uanze kuimba tafadhali walai, kunywa vikombe ngapi za supu ya punda. Ndio at least zitreku kuosha koo yako.
Wewe pia Kadusko unapenda kudiscourage watu hapa na hata una talent.
Ai.
Hiyo ni kweli mso.
Hiyo ni ukweli, hauna talent.
Ananga, ananga.
Ana.
Hebu ngojeni wewe.
Doesn't have a talent. Don't have a talent.
Yaani msomi nakuambia ukweli walai, alafu unaniambia sinanga talanta.
Si hauna.
Cheki Dusko fanyaje? Kama unajitambua uko na talent, si uende pale hivyo mbele basi ufanye mambo yako ndo tukutambue jo.
Exactly.
Enda utuonyeshe.
Jogino usini tempt.
Aifika hapo.
Walai msini tempt.
Na kutempt hiyo fika.
Mimi naambia mimi najitambua kwa hii class mzima hakuna mtu ako talented kunishinda.
Show us your talent.
Unasema nini lo?
Ai.
Show us your talent.
Kama unaona hakuna mtu hii class anaweza kushinda, simama hapo mbele upresent.
Eh?
Show us your talent.
Amka.
Ah, si mara hiyo si ni leo.
Show us your talent.
Na kwani ni kesho?
Kwani mnaashiria ni roshio si ni today? Ah, si basi si mnichoche at least.
Aya, twende.
Go Dusko, go Dusko.
Sawa, sikia ndio hiyo. Hello, beautiful and handsome people. I hope you are cool. I myself am cool. So, I'm here to update you on Pocket Broker because some of you think that Pocket Broker is just a one-time profit platform. But no, Pocket Broker is designed to help you build your earning consistently over time. Whether you are a beginner or experienced trader, it gives you access to multiple trading tools, markets, and strategies all in one place. And in order to get access to all of these things, you just need to register, which is simple. You just have to create an account using your email, password, and my promo code so that you can unlock additional bonuses. One of the key features is quick trading. It's a simple way to trade with fixed returns and low entry threshold. You choose an asset, predict the price direction, and open a trade with an expiration from 5 seconds up to 4 hours. For OTC assets, even sub 1 minute trade are available. And this makes it possible to enter the market quickly and potentially earn profit within minutes or even seconds. The beautiful thing about Pocket Broker is you can use pending trades. Here is where you set up the price, timing, and condition in advance. Once the market matches your setup, the trades open automatically. So you don't need to keep watching the charts all the time.
The platform executes everything for you while you keep full control of all entry points. For more advanced users, Pocket Broker also offers Forex, shares, indices trading through adapted MT4 and MT5 platform. You can use leverage and access traditional financial market beyond simple trading format, which I think it's good for traders who want more flexibility and deeper market exposure. The platform, it's a whole ecosystem for different level of traders. There is also another key feature that I love so much known as Altrade. Altrade allows you to open a trade using the platform, $92 profit if successful. But if the trade closes in a loss, imagine you lose nothing, the stakes just disappear.
Hiyo kelele yote ni ya nini? Nini inaendelea huku? Prefect, what is going on?
Cha, we are showcasing our talent.
Badala msome, you're showcasing your talents.
Teacher, tuko na lesson ya PE.
So?
So, tukaona instead of us going out and play, tubaki class to showcase talent yetu.
Yes, ndio. Actually, teacher, mimi na nilikuwa na come kuperform.
Can you shut up?
Alafu
Yani prefect, you don't have any shame. Kuniambia tuliona mkae class, you do this nonsense. Talent show, you call it. Huh? Prefect. In the previous exam, this class had the worst, the most disappointing performance I have ever encountered since I started my career as a teacher. Remind me, mlikuwa na score ya nini?
ai, mwalimu tuling'ang'ana. We worked very hard.
Mkapata nini?
Tuling'ang'ana tukapata 1.0. Ah, tulijaribu wase.
Can you stop this nonsense? Mnapiga makofi nini? Meno ikiwa nje.
Tuling'ang'ana mwalimu.
Kung'ang'ana. 1.0 unaita kung'ang'ana. The worst minutes in the country. In a busy smiling, meno yote iko nje joginda. Eh? You are a hero. Jokpata 1.0 score. Prefect, I'm so disappointed in you guys. And prefect, instead of showing your fellow students how to use this time to improve their and better their performances, uko hapo unaonyesha talent show. Talent show gani? Wewe uko na talent gani wewe?
Hai mwalimu, mi am very talented. Mi nakuanga spoken word.
Kaa chini. Stupid. Continue wasting your parents' resources and money. Continue wasting your time. But let me tell you something. Before you realize it, it will be too late. And I promise you, you're going to regret it. Anyway, I want you to welcome a new student who is going to join you this term. Come inside. Well, this is Rosemary. Rosemary, meet your new classmates. You're going to join them.
Excuse me, sir.
Yes.
I'm sorry to interrupt you, but have you said the right thing, mwalimu? Is she supposed to join us as students, or she's supposed to join you and your fellow teachers inside the staff room as a teacher?
You be mumu.
Juu hapa mwalimu, hapa napo umetupiga bonge la surprise.
Kadusko, did you hear me use the word classmate?
You said classmates, but mwalimu, Tunajionea.
Shut up! Nyamaza! Rosemary, say hi to your classmates.
Hi.
Ni nini? Mbona mnamwangalia hivyo? Hamjasikia akiwasalimia? Wasalimia tena.
Hi guys.
Hi. Can you shut up? Unamweke energy. Wasalimie tena. Na msalimike vizuri.
Hi guys.
Hi.
Beautiful. Now, what do we say to a newcomer?
Welcome to the class of...
Hey, can you compose yourself and articulate what you say it with oomph, with confidence. What do you say to a newcomer?
Welcome to the class of champions and feel at home. We champions.
The class of Excellent. Rosemary, please have your seat.
Ay, mwalimu atatoshea kwa iloka. Simgemwekea teacher's desk.
KADUSKO wewe. Wewe! Nitakufagia hiyo sura yako wewe. Have a seat.
Pole pole.
Mwalimu akikaa hapo mimi sitaweza kuona mbele.
Teacher pia mimi ananizuia, sioni mbele yake. Uko?
Kijana, nitakugonga. Anakuziba aje na amekaa kando yako? Are you playing with me? KADUSKO, mimi unanichezea, si ndio? You are wasting my time and Unashinda hapa nikicheza na wewe, eh?
I'm not. Sorry sir.
Unadhani nimekuja hapa kuuza njugu?
Hapana mwalimu.
Wewe. Wewe. Hiyo ujinga wako utapeleka kwenye, unasikia?
Yes sir.
Ndio unanisikiza?
Yes sir.
Foolish. Wewe. Hata hujalipa remedy na bado unaongeongea hapa. Kazi yako ni kuongeongea. Stupid. Terry, switch seats with Rosemary. Nenda hapo nyuma.
Ai, teacher anakuja kukaa hapa.
Jogina, do you have a problem with that?
But teacher,
Do you have a problem with that?
Teacher, no.
I thought as much. Funga hiyo mdomo yako. Kazi ni me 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 me, hakuna kitu unapata. Switch seats.
Sasa singoje nipite, tutatoshea.
Hey, can you be kind hata wewe?
Ona lilo simngetualoka zenyu ndio pitia.
KADUSKO.
Teacher, she can cause an accident here.
The audacity. Where? I will separate your head from your body, unasikia? Foolish.
Acha kupita na mimi.
Joginda, what is wrong with you? What is wrong with this? You are so messed up. Nini ni shida yenu? I'm so disappointed in you. Hampiti. Anyway, feel at home. You are a champion, but avoid boys like him.
Teacher, unaweza mwambia inaonyesha kitabu yake venye inatoshana? Teacher. Mko na ufala wase mko na ufala.
Acha niwaambie, wewe, sikia, mimi tangu nianze shule, hey, sijaona mtu mnono kama mwenye aletwa leo class.
Mko na ufala. Bonge.
Bana jo, hata mimi sijawahi ona. Cheki wase, mimi sioni kama huyu ni mwanafunzi wala. Huyo ni mwalimu jo.
Huyo ni mwalimu.
Walai.
Joginda, hapo nakubaliana na wewe. Na kuunga mdomo yako Joginda.
Kabisa. Walai.
Huyo si mwanafunzi, huyo ni mwalimu.
Jo.
Actually kulingana venye naona wase, mimi naona ametumwa kwa klasi yetu atuchunguze. Huyo ni CID.
Guys. Guys.
Kulingana venye anatoshana huyo ni KDF.
Guys. Mimi naona kama mna overthink hii story yote. Imagine Rosemary ni mwanafunzi kaa sisi, ni venye tu ako na mwili kubwa.
Rosemary si mwanafunzi.
Bana.
Rosemary ni mwalimu. Na chini waambie wase, mimi hakuna venye nakaa na mwalimu kwa class. Sikai na mwalimu. Kwanza naambia aliingia hivi class. Nikaona ni kama ni mlima imeingia daro. Kidogo kidogo ndio nikaona tai, niko like oh my god. Kumbe ni mwanafunzi.
Bonge la surprise.
Bonge la mtu. Nakwambia nakaa nikawa wanafunzi watatu wameshikanishwa.
Wasi.
Bonge la surprise.
Wasi, wasi, wasi.
Anakaa wanafunzi watatu wameshikanishwa.
Ndio ule. Ndio ule.
Ni kama anatufuata.
Anakuja.
Anakuja hapa kudu nini? Anakuja hapa kudu nini?
Ni kama anataka chai.
Chai ya nani? Hii chai ya kunywe. Hii chai yetu wewe unadhani atakunywa vikombe ngapi?
Bana.
Tufanyeni aje wase? Akifika hapa sisi wote Sawa.
Kadusko, imagine Kenya mna plan si poa.
Lilo ni nini mbaya?
Si poa.
Ah, kunywa chai staff room.
Kaa nataka chai si mumweke.
Mwekee nini? Aenda kunywa kwa staff room.
We, maguys. Si nimetafuta shule nzima kumbe mko hapa? Si mniweke kachai. Niweke kachai.
Kaka chai.
Niweke.
Chai.
Kwani mnaenda wapi na chai?
Enda staff room kakunywa chai yako huko.
Kadusko, acheni hizo.
Aenda akakunywa chai yake staff room na walimu.
Nimelipia hiyo chai, wewe niweke tu chai. Nini bana wewe?
Kadusko, Kanono tufuata.
Ako wapi? Kaya, Kanono.
Tufikie. Niweke chai, nimelipia.
Akiona vile wanamfanyia.
Shika. Shika.
Ah, nachukua.
Shika, shika, shika.
Basi ngumu kidogo tu.
Shika, shika.
Wallahi niko njaa. Tufikie wenyewe.
Shika.
Ai, ai. Kanono, kwani umechoka?
Hakika
Kanosh, mbona unachoka? Shika chai.
Kuja.
Shika ngumu.
Kadusko, acheni hizo. Kama anataka chai mwekee story yote ishe.
Nipe kangu mudat. Please.
Wewe ndio ukakunywa chai yako staff room.
Hao watu wana behave kama watoto. Sasa hizi ni nini?
Sa chai ni kitu ya kunyima mtu shwali.
Tusheni wase, tusheni. Lakini ako na mbio.
Amenye niko njaa. Sasa mna sana nifanyie hivi.
Sorry.
Unaona nipo? Unaona nipo?
Pole, pole, usijali sawa. Sorry, okay? But tunaweza kugawia chai yetu.
Walai. Asante Jo, umeniokolea. Na kaka ngumu hivi. Wallahi msiniambie mmemaliza kangumu. Sasa nitakunywa nini na hii chai? Mnadai nile, si ndio?
Tumpe chai.
Mnadai tu kangumu.
Come in. Come in. Ni nani hao? Ni nani hao? Ni nani hao? These students. Hmm?
Ni aje Bazenga? I hope uko fiti mzito. Kama uko fiti jua sisi hatuyuko fiti. Tunakuandikia hii barua kwa sababu tuko na malalamishi.
Unawezaje ambia mwalimu ajifanye mwanafunzi alafu akuje kwa klasi yetu? Tunajua unataka kutuchunguza, but bringing us a teacher inside the class atuchunguze, hiyo tumekataa. Hatutasoma na mwalimu. It's either umpeleke kwa staff room aende akae huko na walimu wenzake, ama tumfanyie kitu mbaya kama kumdunga na shindano atoke pressure. Juu sisi hakuna venye tutasoma na kanono. Hatusomi na balloon kubwa. Sai class tunafinyana juu yake, juu amejaa kwa 3/4 of the class. Hatupumui hata vizuri juu anapumua hewa mingi kutushinda. Dear Mr. Wekesa, tunakuomba toa kanono kwa klasi yetu, toa hiyo balloon kwa klasi yetu. Kama si hivyo, usitake jua. Yours faithfully, Joginda.
Ai wewe bro wewe.
Hey.
Eh?
Si ukiandika majina tutashikwa.
Bana jo.
Asinaandika majina zetu ndio ajue kwa watu wenye barua imetoka.
Ah ah.
Oh, by the way atajua ni sisi ndio.
Ah ah. Andika tu yours faithfully.
Si ndio?
Wacha niandike yours faithfully.
Mm.
Find out for yourself kama unajitambua.
Eh, hivyo.
Ndio hivyo.
Sandike credits zetu jo.
Iko sawa. Tugina, hebu cheki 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 handwriting inakaaje?
Iko fine, lakini handwriting yako jo, anyway, iko
Nako sawa?
Hii atajua, hii haizi jua.
fine. Ni saa iko fine.
Hii unajua na handwriting ya kila mtu kwa class.
Wala.
Peleke hivyo.
Eh, mnaonaje situshie?
Peleke hivyo.
Tukapelekee.
Haya.
Yaani hawa wanafunzi wako na the audacity ya kunitupia barua yenye wameandika wakitusi mwanafunzi mwenzao. To make the matter worse, they are threatening me. Mimi, Mr. Wekesa Wepukhulu. Sawa. Sawa. Hello madam. Rosemary mlimpeleka class gani? Okay, sawa. Thank you.
Inasonga mbele gari inasonga, inasonga mbele gari inasonga mbele, inasonga mbele gari inasonga. Ay, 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 ay. Hello ladies and gentlemen. Manze, I am super, super, super excited. Do you know why? It is because the biggest family event is about to go down. Ai, manze hauwezi kosa. Hauwezi kosa. Ushachukua tiketi yako? Bado hujachukua ticket? Okay. Ticket zinapatikana pale www.madfun.com. Fika pale, chukua tiketi yako. Let us meet up at K-Mall for the biggest family event. That is the K-Mall Color Fest. Ai, mimi nakwambia, yani nasikia tu kucheza cheza huku kwote. Imagine guys, imagine. And I'm telling you there will be a lots, lots of activities. Merry-go-round, roller coaster, bouncing castle, giant slide. And you know what? You just pay once and access all these games and activity. Unangoja nini? What are you waiting for? Unangoja nini? So guys, grab a ticket for yourself. Parents, grab a ticket for yourself and also for your child. Tupatane on 22nd of August hapa K-Mall, Komarock. Sawa, don't miss. Don't miss. Ai, unangoja nini? What are you waiting for? Come, let us have fun. Come, let us play. Come, let us jibamba. Manze, hauwezi kosa, nakwambia hiyo siku niku. We, kuja, kuja tujibambe, kuja tujienjoy. It's the last Saturday watu warudi shule. Back to school tunaifanyia huku. Sawa sawa? Huku ndio tunafanyia back to school. See you when you see me. Tupatane.
Someone came into my office and threw this letter at me and ran away before I could see who it was. I have read a lot of complaint letters from students over the years, but never have I ever read such a letter whereby a student is asking me to take a student out of this class simply because of how she looks. Mwenye aliandika hii barua anajua chenye alikuwa anafanya, because aliandika na handwriting mbaya ndio asijulikane. Students, I have been in this school for many years. I have dealt with bullies and all sorts of troublemakers. So there's one thing I have learned. You can hide your name, handwriting, your face, but one thing you can never hide is your character. So I want you to be rest assured, I will find. I will find you.
Unaangalia nani? Angalia blackboard. Acha kuniangalia. Na kutoboa.
Unafanya nini kwa ofisi yangu?
Walinifukuza class.
Tu walikufukuza class.
So waliniambia nitoke huko Nikuje nikae kwa hiyo ofisi karibu na mwalimu mwenzangu.
Ati mwalimu mwenzako? Ni nani alikwambia hivyo?
Si ni Kadusko. Alafu akaniambia kuwa unanilipa mshahara.
Rosemary. Kadusko. Kadusko mmoja. Kadusko.
Kuna nilipa mshahara.
Sawa.
Mimi nakwambia tulienda swimo mdufo mbara rona kina Terry Kadusko Juan Libamba.
Mbona mkuni Excuse.
Nakwambia mtu haizi relate. So kana kwa kamekaziwa.
Wewe unakwambia kazi na mamako sasa tungekuitaje?
Oh, mama anaitikiangi utoke. Akitoka ni kanisa tu.
Ai. Bana jo.
Hey, sister
Sasa lazima mshout.
Mtoto wa pasta.
Mzoni.
Lazima
Mtoto wa pasta.
Sister Mzoni.
nishike.
Eh?
Hey, Duska.
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Ai, Lilo mbona umeboeka? Lilo manze sio nipiga kakumbato. Ai, Lilo ni hug.
Kadusko, it's early in the morning.
Lilo nipiga kakumbato. Ah, Lilo unamwangalia mtihani.
Acha kusumbua Lilo.
Ah. Super mama. Rada.
Nimekupata wewe.
Na mimi walai, mimi nimekuata kama imerushwa.
We.
Mimi ai rada. Ayo msio unaogopanga hug hapa ni aje?
Mtoto wa pasta.
Hata kama ni mtoto wa pastor unaogopa pia hug. Ni joking ndio. Ngoja ngoja. Tumekanyaga mtu. Hebu ngoja. Kwani hapa kuna mtu? Wase. Kwani kanonoko?
Usikia hata vile sisi tumeingia daro, tumemkosa, sijui ameenda wapi na loka yake walai.
Walai.
Jo.
Na niliwaambia I knew it. I knew it.
You knew what Kadusko?
I knew it. Kanono si mwanafunzi, Kanono ni mwalimu. Na aliona hata kwa hii klasi yetu akaamua kututoka. Aliamua kutoka kwa hii class. Niliwaambia.
Okay, basi kama yuko klasi yetu ameenda wapi?
Si obvious, si ameenda staff room kana walimu wenzake.
Guys, niliwaambia aje. Rosemary ni mwanafunzi kama sisi, ni venye tu ako na mwili kubwa.
Hapana Lilo. Okay, kama Rosemary ni mwanafunzi kama sisi kama unavyosema, nikuulize swali. Yumo wapi? Yumo wapi? Manake sheria za shule zinasema ikifika saa 1:30 kila mwanafunzi hupaswa kuwa darasani. Kronometa yangu yaniambia ni saa 1:30. Yumo wapi? Ako wapi? Mpaka na kuongelesha Kimombasa, yumo wapi?
Or maybe amepelekwa klasi ingine.
Hapana Teri, acha ushamba pia wewe. Klasi ingine gani? Obvious ako staff room, ameenda huko kana walimu wenzake. Kanono. Kani rada ni gani? Kanosh ulikuwa wapi tena? Mbona na naloka ho? Kanosh ulikuwa wapi? Chicheki ka.
Have a seat first. Yesterday I said in this class, you can hide your name, handwriting, face, but you can never hide your character. 24 hours hazijaisha and you've already misbehaved. Si ndio Kadusko? 24 hours hazijaisha, you've already revealed your true character.
Kusema kweli mwalimu, I don't know what you're talking about.
Ulimfukuza Rosemary kwa class alafu ukamwambia nini?
Mimi
Mimi. Stop pretending you don't know what I am talking about.
aki kusema ukweli teacher, sasa ndio naona huyu msichana mimi.
Kai, ati sai.
Si nimekuona saa hii.
Kadusko unadanganya. Si wewe umekuja ukanipata hapa alafu ukaniambia nichukue desk na kiti niende kwa ofisi ya Mr. Wekesa.
Na mimi acha kudanganya Rosemary, walai teacher, I swear.
Wewe.
Huyu msichana namuona sasa, sijamwambia kitu.
Can you stop swearing? Yes, you know very well that you are lying. Stop swearing.
I'm sorry, sir. I'm sorry. I'm sorry, sir.
You wrote a letter of hate speech, threw it into my office, then you came back to class, just your fellow student, ukamwambia, ye, mwalimu, yet you are here swearing. What is it?
Rosemary is lying. I was the first person to come to class today and there was nobody in class.
No, haukuwa huko, haukuwa class. Kwa sababu huyu Kadusko mwenyewe ndiye amenibebea kiti na loka akapeleka kwa ofisi. So by the time Kadusko anarudi class, probably wewe ndio ulikuwa umefika.
Rosemary, mbona unadanganya?
Kivi wa mwalimu walai sidanganyi.
Unadanganya Rosemary walai, mbona unadanganya?
Kadusko, you have been expelled from this school.
Aki teacher walai, teacher walai, teacher, she's lying.
Pack your things and go home.
I swear walai, teacher msichana mbona unadanganya walai?
Sitajirudia tena.
Yes, I'm back.
Pack your things. Pack.
I'm back.
Hurry, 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 hurry. Hurry, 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 hurry up, hurry up.
Yes, I'm hurrying, I'm hurrying, I'm hurrying, I'm hurrying. I'm hurrying, teacher.
Hurry up. Nonsense.
Rosemary, mbona unadanganya? Mbona unadanganya Rosemary?
Juu nilikuwa najisikia kudanganya.
Rosemary, how can you do such a thing?
Nini? Hata usianze na mimi. Tangu nikuje shule, hiki kijana kimeshinda kikini humiliate, kikiniaibisha mbele ya watu. Ka revenge katatamba.
Oh, karevenge katatamba, si ndio? Sasa ndio maana ukienda kwa ofisi ya Prince kunichomea, si ndio Rosemary? Si ndio?
Nilienda huko. Utadu?
Eh?
Utadu?
Utintadu nini?
Utadu.
Unaona, unaongeaje wewe?
Unaongea nini?
Unaongeaje wewe?
Umepigwa risasi ama inaitwa enda home.
Nitaenda home, lakini before niende home na kuambia kupiga ngumi moja. Eh? Na kupiga ngumi wala walai wanakumada walai. Wala ai.
Na mada nani?
Ai.
Mimi.
Oya, jana Kadusko ah.
Unaongea?
Jogino usiogope msichana.
Wapi unaongea?
Jogino usimwogope, usiogope dem Jogino.
Ndio sasa.
Nitakubonda bonda wewe. Hebu niondokee hapa.
Ai, Jogino ya zamani.
Umesema leo lazima tudili na wewe.
Unataka
Ndio?
Amenikalia.